Musa Rashid Mnyishi. Kwa serikali yetu ya Kifuleta ilitoa zabuni ya kuuza viwanja, wananchi wakaitikia katika mkutano mkuu, wakaambiwa waende wakanunue viwanja, wakanunua kila kiwanja hatua 17 kwa 17 shilingi 60,000. Baada ya kununua na kupewa stakabadhi, wanaambiwa sehemu hii ya shule, leteni hela zetu, hamna. Mpaka sasa hivi mwezi wa 8 huu. Sasa kwa kuwa ni naibu wa ardhi, basi uweze kutupa angalizo kidogo hapo, ili tujue ni namna gani njaa imekwisha. Hivyo hivyo watu wanataka kuanguka na njaa, hela zao 60,000 60,000 zimeliwa na serikali ya kijiji, na ndio wanaitegemea. Hivyo si inawaua hao wananchi tena wanaongoza.
Katika jambo lako hilo. Lakini je, taratibu za utoaji wa maeneo ndivyo zinavyotaka? Hili ni swali muhimu sana. Lakini jambo jingine katika jambo hili kwamba hizi fedha zilizokusanywa zilikwenda wapi? Maana nimeambia hapo kwamba kuna watu wamedai hela zao, alafu hela zile hazilipiki, serikali haina pesa. Sasa tujue pesa hizi zimekwenda kwenye serikali ya kijiji au zimekwenda halmashauri. Na kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, kama utaratibu haukufuatwa, jamani, Kifuleta huku tunajua pamba ilivyokaa vibaya mwaka jana, ufuta jinsi ambavyo watu wamedhulumiwa. Mtu atoe 60,000 yake alafu umwambie leo hii kwamba 60,000 ile katapeliwa. Kwa kweli ndugu zangu, tutakuwa tujatenda haki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa kijiji, ili hapa maelekezo yote na hatua zote zinazosema namwelekeza afisa ardhi alete timu yake hapa, utaratibu ufanyike na nyaraka zote muhimu zinazoelekeza utaratibu wa kufanyika hivyo usipate mara moja. Na ukishazipata tujue nini kilifanyika na jinsi gani tunakwenda. Katika moja ya maeneo ambayo tumeshaelekezana kuyalinda ni maeneo ya shughuli za kijamii na maeneo ya shughuli za watu. Yaani kwa mfano leo hii hapa mimi imeshapimwa na maeneo yote yanafahamika. Lakini kuja hapa tunaambiwa kwamba maeneo yanagaiwa, ili kidogo jambo halijakaa vizuri. Kuhusiana na jambo la huyu
Hivi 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 mbwaga hamkona soni. Danyue. Haya mambo haya kona kona haya sio hana misingi yote. Na mwisho siku utamwona kiongozi anakuja hapa kwamba Msumi yeye bwana hataki serikali ya kijiji. Sitaki serikali ya kijiji kwa sababu hawafanyi vile ambao wananchi wanataka. Wanafanya kwa ajili ya maslahi ya matumbo yao. Kalimeni kama mwezi. Issue ndio hiyo. Kama wewe unaona kazi hiyo huiwezi, shika jembe kalime. Yaani haiwezi upate nafasi yako ya uongozi, unufaishe tumbo lako wewe. Hatuwezi kusonga mbele. Wanakuja viongozi hao sasa, maana tunaanza kuonekana kwa sisi hatufanyi kazi. Mimi siwezi nikakubali upuuzi huu. Hata siku nimeingia udiwani kivyangu vyangu. Sawa? Kila mtu hapa sawa ameona anafanya kivyake vyake. Lazima kubwa ni kuhakikisha kwamba wale watu wa chini kule wafanyiwe ya kweli. Mkishafanywa ya kweli hawezi kulalamika wala kutoa dukuduku lolote lile. Lakini mkizidisha kula, mwisho wa siku sawale sasa watoto kwamba nyinyi sasa hawatoshi kwenu.
Kwamba serikali ya kijiji ilitangaza viwanja. Sasa kwa mujibu wa ile sheria, serikali ya kijiji haipaswi kuuza, ila inapaswa kugawa. Sasa kama waliuza, maana yake ilitakiwa kwanza kupitia mkutano wa kijiji waeleze kwamba tuna eneo fulani ambalo ni mali ya kijiji, tunataka tuuze, tufanye hiki. Sasa kama hilo hamkukubaliana, basi hapo kutakuwa na tatizo. Lakini sasa ambacho nimeshtuka kwamba walitangaza mnada, lakini hapo hapo ambapo wananchi wameuziwa imejengwa shule. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba hili nilichukue, tutashirikiana na Mheshimiwa Diwani tukae hapo, kwa nini walitangaza kuuza viwanja lakini baadaye ikarudi kujengwa shule.